Karibu sana mfuatiliaji wa GNT Online TV. Hapa ni Rainbow Hotel, maeneo ya Mwenge TRA, sehemu ambako ziko ofisi za GNT Online TV. Leo na kuleta tena kwenye Sport Bracket, kwenye mabano ya michezo, sehemu ambako tunaenda kuzungumza mambo mengi sana ya kimichezo. Na leo nitakuwa na mgeni wangu Kobiko, mchambuzi wa soka, ambaye tutaenda kuzungumza sana mambo mengi ya kimichezo, na hasa zaidi tutaenda kutazama mchezo wa Jumapili kati ya Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe ya 16 mwezi huu wa 4. Nitazungumza naye mambo mengi sana. Cha kufanya, endelea kukaa nami. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB. Karibu sana mfuatiliaji wa GNT Online TV, karibu kwenye mahojiano maalum na Kobiko, mchambuzi wa soka, wakati ambao tunaenda kuitazama mechi ya tarehe 16, mechi kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Tutazungumza mengi, tutapata kusikia mengi kutoka kwake. Kikubwa zaidi, endelea kubaki nami. Hii ni GNT TV. Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, mambo yanasemaje?
Mungu mwema.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema sana.
Siku nyingi sana ndugu yangu.
Hatujaonana muda mrefu kutoka kipindi kile tufanya kazi pamoja, lakini nashukuru Mungu tumekutana tena.
Yeah, mambo si yanaenda.
Mungu ni mwema.
Nimekuita hapa moja kwa moja, atuface camera tuangalie iko pale. Yeah, si unajua mambo yako.
Yes.
Kule tushatoka sana.
Tushatoka.
Kule tushatoka. Oh, nataka kusikia machache kutoka kwako kuelekea kwenye game ya kesho kutwa kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Mechi ambayo Simba atakuwa ni mwenyeji. Kwako wewe unatarajia mechi itakuwa ya namna gani?
Kwangu mimi ni game fulani ambayo kwanza nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja unaweza ukaona kwamba ni game ambayo ni 50-50. Tumetoka kuangalia kwamba ukitazama nature ya matokeo ya nje ya uwanja ni kwamba ni game yenye interest kubwa, ni game ambayo inabeba matarajio mengi ya Watanzania, inabeba hisia za Watanzania, inabeba hisia za watu ambao mashuhuri kwa nchi yetu, kwa maana ya viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, lakini pia wanasiasa wa nchi hii ni watu ambao wamekuwa wakijihusisha na hizi klabu mbili kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini pia bila kukosea heshima huu mchezo ni kwamba hii ni dabi ambayo nadhani ni namba 4 kama sio namba 5 kwa ukubwa barani Afrika. Yes. Kwa hiyo ni mechi kubwa nje ya uwanja, lakini ukitazama historia ya hivi vilabu ni kwamba ndio vilabu ambavyo vimefanikiwa zaidi Tanzania kwa maana ya kubeba ubingwa, Yanga wakibeba mara nyingi zaidi kuliko klabu ya Simba. Lakini although ukienda kwenye michuano ya kimataifa unaweza kuona kwamba Simba wamefanikiwa zaidi kuliko Yanga, kwa maana achana na kucheza ile robo finali ambayo waliwahi kuicheza miaka 2000 na kwa maana ya kombe hili la shirikisho kipindi hilo likiitwa, lakini bado kwenye klabu bingwa barani Afrika wameonekana kwamba ni klabu ambayo kutoka Tanzania inafanya vizuri, wakifika zaidi ya mara tatu kwenye hatua ya robo finali, lakini hatua ya robo finali mara moja kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nje ya uwanja vilabu vyote viko vizuri, lakini ndani ya uwanja ukija kuliangalia hili ni kwamba ni vilabu mpaka sasa ambavyo vinafanya vizuri. Tumeongea nje ya maiki, nilikuwa nakuelekeza namna ambavyo Yanga na Simba wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yanga wametoka kuongoza kwenye kundi la kombe la shirikisho barani Afrika, sio? Lakini ukiwaangalia pia kwa maana ya klabu ya Simba ni klabu ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye klabu ya Champions League, kwa maana kwenye hatua ya group stage wamefanya vizuri, wapo hatua ya robo finali, sio? Kwa na robo finali unaweza ukaangalia mpinzani, aina ya mpinzani ambayo wamepewa ni Wydad. Kwa hiyo ndani ya uwanja unaweza ukaona kwamba vilabu vyote mpaka hapa vilipofika ni vilabu ambavyo vinafanya vizuri na viko bora sana. Lakini achilia hivyo, njoo kwenye ligi ya Simba unaweza ukaona kwamba kwenye ligi kidogo walianza wakiwa down, lakini mpaka sasa ukiangalia ni timu ambayo ina mwenendo mzuri zaidi, inafanya vizuri. Hasa ongezeko la mtu kama Bareke kwenye eneo la ushambuliaji, ni timu ambayo actually ni mchezaji ambaye anafanya vizuri pamoja na klabu yake ya Simba. Lakini pia kwa upande wa Yanga hivyo hivyo kwenye ligi wanafanya vizuri na mshambuliaji wao Fiston Mayele ambaye mpaka sasa hizi kwenye ligi unaweza kumuona kwamba ni top scorer mpaka sasa tunavyozungumza. Lakini pia njoo kwenye hii michuano ambao wametoka kuicheza hivi karibuni kwa maana ya kombe la Azam Federation, ni vilabu ambavyo pia vinaendelea kufanya vizuri na vyote vipo kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ndani ya uwanja kitu ambacho naweza nikasema ndugu yangu Sostenes kwamba ni vilabu vyote viko vizuri na vinafanya vizuri, na kuelekea kwenye huu mchezo nadhani wachezaji wote kama unapaswa kuweza kuona ni kwamba ni vilabu ambavyo actually vinafanya vizuri.
Tutegemee mechi ya namna gani hasa zaidi kuenda kuakisi maeneo mbalimbali ya uwanja, tukianza na Simba ambao kwa muda mrefu ameonekana kwamba katikati ya uwanja kuna kitu ambacho kinamisi, japo kwa siku hizi za karibuni kutokana na Simba wamekuwa wakipata ushindi, hakuna mtu ambaye anapiga kelele. Yawezekana Simba wakaenda kuathiriwa kwenye eneo la midfield.
Sioni hilo likitokea, japokuwa naweza nikasema kwamba Yanga eneo mojawapo ambalo wako bora zaidi nadhani ni eneo la katikati mwa uwanja, kwa maana eneo ambalo lina mtu kama Khalid Aucho, ina MVP wa msimu uliopita kwa maana ya Yannick Bangala, lakini bado lina mtu kama Mudasiri ambaye ameingia kwenye dirisha dogo, so far anafanya vizuri. Kwa upande wa klabu ya Simba bado wana watu ambao wanafanya kazi yao nzuri sana, hasa ukiongelea eneo la kiungo tunamuongelea mtu kama Sadio Kanouté ambaye ndo anaongoza kwa maana ya kulinda ile back four. Sioni kama Simba wakiasilika zaidi na eneo la katikati mwa uwanja, japokuwa ni eneo ambalo kwa opponent wake ambao wanaenda kukutana naye linaamua sana matokeo. Lakini njoo kwa kikosi kizima, kwa nature ambavyo Simba wamekuwa wakicheza kwenye hizi mechi za hivi karibuni, naweza kumuona mtu kama kwa maana eneo la goalkeeping, sehemu ambayo anakuwa anacheza Aishi Manula ni eneo ambalo liko safe, kwa sababu when Aishi Manula akiwa uwanjani basi nje kuna Beno Kakolanya, watu ambao kwenye uwezo ni kama wanaendana. Lakini naenda upande wa kulia ambako namkuta Shomari Kapombe akicheza lile eneo, lakini bado kuna mtu kama Mwenda ambaye anakuwa backup ya Kapombe, bado wote ni wachezaji ambao wanafanya vizuri. Eneo la kushoto so kuna mchezaji mzuri sana ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala, ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri takriban huu ukiwa ni msimu wake wa 6 kama sio wa 7. Ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wamedumu zaidi kwenye performance yao ile ile bila kushuka, wana consistency ya kufanya vizuri. Eneo la katikati mwa uwanja kwa nature ya kocha cha Simba unategemea kabisa utamuona Onyango, lakini pamoja na kumuona Inonga ambao wote wamezoea kucheza kwenye hilo eneo la, yes.
Mechi za mwisho za timu hizi mbili, Simba ametoka kushinda goli 2 kwenye uwanja Mgumbu, uwanja ambao watu wengi hawakuamini kama Simba angeweza kupata ushindi baada ya Young Africans kukwama, lakini pia Azam zile top flight zilikwama pale. Simba ameenda kupata ushindi, lakini Young Africans juzi kwenye uwanja wa Chamazi ametoka kushinda goli 5-0, mechi ambayo watu wengi waliamini hata kama Yanga atashinda hawezi akashinda magoli mengi kiasi hicho. Siri ya huu ushindi na inatuma ujumbe gani kuelekea kwenye dabi?
Ujumbe unaweza kuwepo kwa maana ya hata isingekuwa wametoka kushinda, timu mojawapo ingetoka kupoteza mchezo mmoja ama miwili michezo iliyopita, bado Simba na Yanga kwenye gemu ambazo zinawakutanisha huwa ni gemu ambazo tunasahau kuhusiana na misimamo ya ligi, tunasahau kabisa kuhusiana na masuala ya nani anafanya nini na kwenye kipindi gani. Ni vilabu ambavyo ikifikaga mechi yao huwa wana mechi ya aina yake kulingana na historia ya vilabu vyote viwili. Kwa hiyo ushindi wa klabu ya Yanga pamoja na ushindi wa klabu ya Simba, kitu ambacho wanatupa ujumbe kwa sisi ambao wafuatiliaji wa football ni kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili tunaenda kupata burudani iliyo sahihi, kwa sababu Simba na Yanga wana wachezaji bora kwenye kila eneo brother, sio? Wewe angalia kwa mfano mdogo tu kwamba Yanga mpaka sasa wana top scorer ambaye ni Fiston Mayele, amekuwa akifanya vizuri sana na goli 16, lakini ukiangalia mchezaji ambaye anamfuata kwa upande wa Yanga nizani ana goli 8, sio? Ambaye ni Stephane Aziz Ki, na amezifikisha juzi. Kwa hiyo ni klabu ambayo inaonekana pia wana uwezo wa kufunga, lakini haswa mtu ambaye ana uwezo zaidi wa kufunga tunamzungumzia Fiston Mayele. Lakini njoo kwa upande wa Simba ambako mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba mchezaji wao nani, ukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri, na mpaka sasa hizi ukiangalia kwenye table ya top assist mpaka sasa tunavyozungumza ni Chama ana assist 14 kwenye ligi, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza njoo kwake, unaweza ukaona kwamba ana assist 10 mpaka sasa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaonekana Simba ina wachezaji wengi zaidi ambao wana uwezo kunini kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye issue ya magoli ni tofauti kidogo na Yanga kwamba Simba ni klabu kuu ambayo imefunga magoli mengi zaidi Kwa upande wa ligi, na haya magoli huwa ni kama wamegawana, yani katika kila eneo la sehemu ya wachezaji wa Simba wamefunga. Kuna game kina Kanuti wamefunga, sio? Kuna Boko unaweza kumuona na goli 9, Baleke aliyeingia dirisha dogo kwenye ligi ana goli 7, Moses Phiri ambaye ni top scorer kwa klabu ya Simba ana goli 10.
Moses Philip.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kidogo arrangement ya wafungaji wa Simba ni tofauti na Yanga, kwa maana Yanga wanaonekana kwamba mtu mmoja ndio ana uwezo wa kuscore zaidi akiwa na goli 16, lakini rejelea kwa upande wa watu wa upande wa pili, kwa maana ya Simba ni wachezaji wengi. Boko unazungumza goli 9, Baleke goli 7, unamzungumza huyu nani Moses Phiri, sio, ambaye ni kwa sasa ni kama amepoteza nafasi yake, ana goli 10. Kwa hiyo ni timu fulani ambazo zinaenda kukutana, timu ambazo zote zina uwezo wa kufunga sawa, lakini timu moja wachezaji wengi wana uwezo wa kufunga magoli na timu nyingine ni mchezaji mmoja ambaye anaonekana ana uwezo mzuri wa kufunga zaidi, kwa sababu before game ya juzi Yanga ambao wamecheza na Kagera, unaweza kuzungumza kwamba mtu ambaye alikuwa anashika nafasi ya pili kwa ufungaji wa magoli alikuwa hana hizo goli 8, ambaye sasa ni Stephane Aziz Ki alikuwa na goli 5, sio? Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni game moja ambayo imebalance, zinaenda kukutana timu ambayo moja imefunga goli nyingi zaidi kwenye ligi na timu ambayo zaidi haijafungwa goli nyingi kwenye ligi.
Kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa, Yanga ni moja ya timu ambazo zina wastani wa kufunga goli kila mechi. Kwenye raundi ambazo 26 amecheza mechi zote 26 Yanga amefunga magoli. Tutegemee na mechi ya kesho kutwa anaenda kuendeleza hichi ambacho tumekiona kwenye mizunguko 26.
Yes, actually hilo huwezi ukasema haitawezekana. Kwenye game ya football hakuna kitu kama hicho. Unaweza ukaona kwamba Yanga karibia msimu huu ulivyoanza ni at least wana wastani mzuri wa kufunga kwenye kila game, sio? Lakini rejelea game 7 mpaka 8 za hivi karibuni za klabu ya Simba ni kwenye hizi za ndani. Ni karibia kila game wana uwezo pia wa kuscore nini? Wa kuscore magoli. Kwa hiyo game ya kesho kutwa ambayo tunaenda kuiangalia ni kwamba ni game ambayo imebalance, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, timu zote zina wachezaji ambao wana uwezo wa kuscore, wana uwezo wa kutengeneza nafasi na wana uwezo wa kuchezea mpira. Yanga zamani tuliwazoea wakipiga mipira fulani hivi tunaita minazi, sio? Nipe hapa mimi nitakaa kule, tunapiga tunaenda mbele. Sasa hizi wao wanaweka mpira chini, Simba hivyo hivyo. Lakini nani ana deserve kushinda game ya kesho kutwa ama ya Jumapili? Nadhani aliyejiandaa zaidi ndio anaweza aka deserve. Probability ya vikosi nadhani ni hivyo kama nilivyo kwa Yanga, nadhani wanaweza kawa vile vile, kwa maana Djigui Diarra tunaweza tukamuona golini, sio? Kushoto tunaweza tukamuona beki wao ambao anafanya vizuri kwa sasa kwa maana Almalisa, lakini kulia naona Juma Shaban amerejea kwenye ubora, sio? Katikati Mwamnyeto ambaye kwa sasa kwenye hizi game za karibuni amekuwa kwenye kiwango bora zaidi, lakini kwa Dickson Job na nani bwana mdogo Banka, yoyote anaweza akaanza kwenye eneo hilo hapo, inatokana tu na option ya mwalimu, anaweza akaanza na nani. Lakini so far kwenye game kama ya Jumapili, ningekuwa mimi ndo nimevalishwa mikoba ya Nabi, nadhani bwana mdogo Banka ana uwezo mzuri wa kucheza ile game, labda tu ile pressure kuwa pressure ile game, lakini ana uwezo mzuri wa kucheza na mmoja kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto ama Dickson Job. Eneo la katikati mwa uwanja sitegemei zaidi likibadilika kwa sababu Aucho Mudasili pamoja na huyu nani Mudasili Aucho pamoja na Yannick Bangala bado nawaona wakipata nafasi, lakini kwenye eneo la mbele ambao Yanga saizi Mwalimu Nabi kama unaweza ukaona kwenye game za hivi karibuni amekuwa akianza na washambuliaji wawili kwa maana ya Msonda pamoja na Mayele, lakini nani ataanza pembeni yao inaweza ikawa ni nini kimbinu zaidi. Unaweza kumuona kwamba Moloko pamoja na kutokuwa na skills kubwa sana mguuni, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akaofa kimbinu, akamofa kitu kizuri mwalimu kulingana na, kwa sababu yupo objective zaidi kuliko kuonyesha yale mambo ambayo mashabiki tunayapenda. Mwalimu anamlipa sana. Kwa upande wa kikosi cha Simba bado naweza nikasema kwamba Manula atakaa golini, na hii inasababishwa na kwamba kama uliona game juzi have nadhani alipumzishwa kuelekea kwenye hii game, lakini bado upande wa kulia namuona Kapombe akiwa ndani kama atakuwa fiti kwa 100%, lakini pia kushoto namuona yes.
Nadhani wachezaji wao wengi wako kwenye ubora. Nataka tutazame engo moja.
Yes.
Unadhani Simba wanaingia kwenye game hii wakiwa kwenye ubora zaidi kwenye eneo gani?
Simba wanaingia kwenye ubora, ni wabora kila sehemu, lakini kwenye ubora zaidi, yes.
Nadhani kwenye football Kila timu ina idara ambayo Young Africans ukimgusa, nitakutajia eneo la midfield namba 1 ambalo ni bora zaidi.
Kidogo ina udhaifu.
Utafuata eneo la ushambuliaji Simba naye pia kuna eneo ambalo atakuwa bora Azam. Kwa hiyo kila timu kuna sehemu ambayo kuna strengths, kuna sehemu ambayo ina weakness. Wewe binafsi unadhani Simba yuko bora zaidi kwenye eneo gani?
Simba kwa mechi za hivi karibuni wako bora sana kwenye eneo la ushambuliaji ambalo kwa sasa linaongozwa na Baleke. Wako vizuri sana, lakini pia nyuma ya watu ambao wanacheza nyuma ya Baleke ni watu ambao wako bora sana, kwa maana hapo namzungumzia Chota Chama pamoja na kumzungumzia Saido Ntibazonkiza. Kwenye game za ndani wameonekana wakifanya vizuri zaidi, lakini Chama hata kwenye game za kimataifa unaweza kuona kwamba ana mchango mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo la kwanza ambalo naona Simba wako vizuri bora kuliko eneo lingine lolote ni eneo ambalo wanacheza washambuliaji, eneo attacking midfielder kwenye ile zone ya mwisho ya klabu ya Simba ambayo wakiwa wanacheza na opponent inakuwa ni first zone ya kwao, kwa maana kule ambako wao wanafunga ndio eneo ambalo nawaona wako bora zaidi klabu ya Simba, wakifuatiwa na eneo la kwa maana eneo la ulinzi, lakini eneo la mwisho kwa bora nadhani ni eneo la katikati mwa uwanja ambao wapo kina yupo Sadio Kanouté, lakini pia yupo huyu Mzamiru Yassin ambaye pia amekuwa kwenye performance kubwa sana kwenye game za hivi karibuni.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nilikuwa hapa na Kobiko tukifanya tathmini kuelekea mchezo wa dabi ambao utapigwa tarehe 16 kati ya Simba dhidi ya Yanga. Mimi nakusihi endelea kubaki nasi GNT Online TV. Tunapatikana Mwenge, maeneo ya TRA ndani ya Rainbow Hotel. Sisi ndo tunakopatikana. Mimi nikushukuru sana.